Anayopitia changamoto zake.
Ah, nampenda, sio changamoto kawaida. Sisi kwetu haya mambo ya kawaida. Njiwa hamna kitu hao, njiwa kaange tu tutafune. Na mimi niletea hapa dukani.
Ndio kaje.
Ah, kaange njiwa tumtafune. Na niletea hapa dukani tule huyo njiwa tumle.
Funga ndoa pia, washavishana tayari pete. Unaona ameharakisha pia hata hii kwenye kuanzisha mahusiano na Manara pia.
Si malengo yake? Kila mtu ana malengo yake. Mimi nitakuja hapa nifungue duka langu, na nimeharakisha kufungua duka. Si
Labda Dulla kwa sababu labda bila kumpa. Ndio maana gari.
akumpa nini? Gari kitu gani wewe?
Umeiona kwanza gari kwanza umeiona kwanza.
Yaani gari nini?
Usafiri ule.
Kwamba
Vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, karibu sana kwenye exclusive interview. Jina langu kutoka Viga 96 Victor Madaha. And bana, leo niko dukani hapa kwa Siwa Mchanganyiko. Ni dada ambaye anajishughulisha na kuuza nguo na vitu vingine vingi, lakini pia ni mwigizaji na pia ni dada yake na msanii wa mziki wa Singeli Dulla Makabila. Sister, mambo?
poa, hivyo vitu vingine vingi ukiongea watu watajua mimi nauza vitu gani. Usije ukanichonganisha na serikali.
Labda watajie, labda watu wafahamu hivyo vitu vingine.
Wewe sema tu mapochi, viatu, sasa vitu vingine vingi watu watajua kununua vitu ambavyo siviuzi.
Hongera lakini.
Asante, nashukuru.
Nimekuta hapa ekeka ni nyingi, watu ni wengi anakuja hapa kauki na nini. Unaishi vipi na watu wako ambao wanakuzunguka hapa?
Niko nao poa mno. Kwa sababu wao ndo watu wangu namba moja. Hata ikitokea limenikuta lolote, ndo wa kwanza kunisaidia. Kwanza zeni ndo wanapiga simu nyumbani na watu wengine. Kwa sababu huku ndo nashinda mara nyingi, nikitoka zangu nyumbani na kwa huku kwenye sehemu yangu ya biashara. Kwa hiyo hao ndo majirani zangu sasa. Yeah.
Wakati nafika hapa mimi nilikuwa naulizia kwa dada yake Dulla Makabila. Yaani ndio title ambayo nilikuwa naitumia hapa. Hiyo pia na wewe unaitumia hapa kama title kwamba kwa dada yake Dulla Makabila ile.
Taito hii naweza kutumia na ya kwangu mwenyewe mimi na mitaito yangu pia, na hiyo inaweza kaingia. Kwa hiyo ikiingia sio mbaya, na mitaito yangu mwenyewe pia naitumia. Sasa mwenyewe pia nafanya kazi za kijamii. Kwa hiyo kuna watu wananifahamu mimi, kuna watu wanamfahamu Dulla pia, na wananijua kama dada yake Dulla hivyo.
Hivi watu wanasemaga mkiwa maarufu kwenye familia, kwa mfano watu wawili hivi, kuna zile conflict of interest kwamba mimi mwenyewe nina fame, una subscribe, una followers wa kutosha huko mtandaoni na kijiji chako pia, mwigizaji pia na wewe ni msanii pia. Mnapokutana kwenye vikao vya familia inakuwaje?
Kawaida.
Nani aga ndo mwenye kusema, mwenye nani bwana yeye, hebu sikilizeni.
Wote tuko sawa kwa sababu mimi na mkubwa, lakini yule ni kaka. Kaka hata akiwa mdogo ni kaka. Kwa hiyo najiona watu tuko sawa na wote Mwenyezi Mungu ametujalia, kila mtu ana kipato chake kwa njia tofauti tofauti. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, naona tuko sawa. Sijaona tofauti yote.
Dulla akiwepo nyumbani ni mtu wa namna gani hasa?
Akiwa nyumbani anakuwa na familia yake, mambo ya kifamilia. Na akiwa kazini huwezi kuchanganya kama akiwa nyumbani, vitu viwili tofauti.
Okay. Wakati moja ya vitu ambavyo Dulla Makabila vimekuwa vikionekana vikimsumbua ama kuonekana kama vinamletea maneno mengi kwenye jamii ya Tanzania na sanaa anayoifanya ni mahusiano. Yaani amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye anaoa mara nyingi sana. Ndoa za Dulla mimi mpaka sasa hivi nikizikumbuka zingine nimeanza kuzisahau. Kweli nasema kweli.
Kawa mara mbili tu, kawa mara nyingine. Kawa mara mbili tu.
Lakini wanaowatambulisha mtandaoni ni wengi.
Macha mambo ya mtandao. Sasa mtandao wewe ukiwa na wanawake, huwezi kuwa na mwanamke mmoja afu ukachagua, unachaguaje? Inatakiwa uwe nao wengi, katika wengi ndio unachagua mmoja.
Chagua mmoja.
Yaani ukishakuwa na mmoja, utamchaguaje mmoja huyo? Sasa kwa ndo mwenyewe tu yeye. Inatakiwa uwe nao wengi ndo uwachague kati ya wale wengi.
Uangalie.
Ndio uangalie bwana huyu ndo ananifaa. Kwa hiyo hajaoa sana, kwa ile kodi za kuoa kwamba kaoa sana bado. Na umri wake bado, kwa hiyo bado.
Mbona watu wanasema kama mbona Dulla ndoa zimekuwa ni nyingi sana?
Mbili tu.
Mbili.
Labda watu wanaongea hawajui, lakini ndoa mbili tu.
Na dada zikiletwa unapitisha.
Hajaoa sana. Kwa nini sipitishe?
Unaangalia vigezo gani?
Mimi sina vigezo sababu yeye ndo anaishi na mwanamke. Mimi siwezi kuangalia. Mimi hata naangalia shemeji yangu anatakaje shemeji yangu mimi. Yaani yeye angalie bwana mimi shemeji yangu nataka awe hivi. Mimi ndo naishi na shemeji yake, mimi nitaangalia vigezo vyangu na yeye ndo anaishi na nani? Na mwanamke wake, yeye mwenyewe ndo ataangalia vigezo ambavyo anavitaka. Bwana mimi nataka hichi, hichi sitaki yeye. Sio hatuwezi kumpangia. Si akimleta tutamshukuru, tutafurahi. Kama ametuletea mtu kwenye familia basi, na pia akitoweka sawa.
Lakini moja ya vitu ambavyo nikupongeze pia, nilimsikia kwa mdomo wake mke wake aliyopita, kwa maana ZAIYLISA, alikuwa akasema kwamba mimi na dada yake tunaelewana sana, kana kusifia pale na kupa maneno mazuri mazuri na nini. We na ZAIYLISA, kwa nini pamoja na kwamba Dulla ameachana naye lakini bado kwa nini we mko naye sawa?
Kwani lazima mtu akiachana na ndugu yako ndio wewe ugombane naye?
Kuna namna ile unakaa upande wa kaka.
Niko naye upande wake Dulla, na hata ikitokea ameoa nitashirikiana naye, lakini mimi sio sababu ya kugombana na ZAIYLISA. Kwa sababu sina ugomvi naye. Kwa hiyo huwezi kuniforce hata mnioji mara 59. Yaani mimi neno langu lile ni mtu niko naye vizuri, nampenda na nitaendelea kumpenda.
Juzi wakati wako pale Superdome anavishwa pete na Manara. Uliongea naye? Awali kushirikisha pia kwamba dada yake.
Tuliongea na nikampa hongera. Tuliongea bwana, naenda kufanya jambo langu hili la kidini hii, kwa hiyo ile ni moja ya hatua ya sheria ya dini. Sawa, nikamwambia hongera. Kwa sababu niko naye vizuri, sina ugomvi naye. Kwa hiyo hawezi kunificha.
Moja ya vitu ambavyo niliona ulipost kwenye mtandao wako kaandika kwamba mwenye mtaalam mganga wa kuweza hapa hebu aje aninanili. Yaani moja ya post watu wamecomment wengi sana, anasema bwana huyu kwetu tunamuweza huyu, yani ndoa lazima tuirudishe. Watu wanakuamini kweli unaweza ukafanikisha hili. Na ZAIYLISA kwa namna anavyoongea na wewe naona kama kuna kitu bado kipo. Uone kama una deni kwamba binti anaweza karudi huko kwa Dulla. Unaiona hiyo?
Mimi bwana kwenye mtandao nimeandika nimefurahisha baraza. Lakini mganga hawezi kuwa mkubwa zaidi ya Mungu. Ikitokea Mwenyezi Mungu amepanga watu kuwa pamoja watakuwa pamoja. Yatapita yote yaliyopita na bado utajikuta wako pamoja. Kwa hiyo kila kitu Mungu ndo mpangaji.
Unahisi nani alimpenda mwenzake hapa?
Kwamba walipendana wote, kila mtu alimpenda mwenzie.
Nani alimpenda mwenzake Dulla? Yeah.
Na kuona lazima mpendane. Ndio mapenzi.
Kuna ile anasema kwamba mmoja alipenda sana ndio maana ndoa ika.
Hamna, wote walipendana. Mimi ushahidi na ujua wote walipendana. Ndio mapenzi.
Kuna kasoro zote uliziona kwa Dulla ama kwa ZAIYLISA wakati wa mahusiano yao?
Hamna kasoro zote ambazo zilionekana.
Kweli.
Ni mambo yao wenyewe, kwa sababu mara nyingi wao wanaishi kwao, mimi naishi kwangu. Kwa hiyo kujua kwa kindani zaidi hiyo hauwezi kujua, kwa sababu ni wao na maisha yao, mimi na maisha yangu mengine huku na familia yangu.
Furahi ya Dulla. Anasema ndani, ukisikiza baadhi ya mashairi mle ambayo ameimba mle ndani anasema kwamba amwacha Dulla kwa sababu labda kipato. Umeona kuna vijembe mle anavisema mle na nini, mpende huyo ana ugonjwa wa kuzimia na nini. Ule wimbo si umemsikiza lakini.
Nimeusikia ya, lakini siwezi kutolea maoni, mimi sijatunga huo wimbo. Na kwenye vita mtu hatumii silaha. Yaani angalii silaha gani anatumia. Kwa hiyo siwezi kutoa maoni yote maana sijaimba mimi. Mimi nimeusikia kama ulivyosikia, nikaenda kutafuta YouTube na mimi nikasikiliza.
Unahisi wale ambao wanamwataki Dulla kwamba amekosea wako sawa?
Sijajua sasa hapo wao wameangalia nini. Maana kila binadamu ana jicho lake.
Wanasema kama
Mwingine anaweza kwambia uko sawa, umerudisha majibu, mwingine anaweza kwambia umekosea. Kwa hiyo kila mtu ana jicho lake.
wewe jicho lako lipi kama dada, lakini
Jicho langu mimi kama dada kwenye huo wimbo siwezi kuhukumu kwa sababu yeye ndo anajua maumivu yake.
kwenye huo wimbo
Kama wao walikuwa wanafanya mambo yao wanamrusha roho na yeye akaamua arudishe, sasa hayo ya kwao sasa.
kalipua bomu huko.
Naye kalipwa bomu kumenuka, au ya kwao wenyewe. Kwa hiyo siwezi kuhukumu mimi.
Hii kurushiana maneno unahisi ina faida? Kwa sababu nimeona mpaka kuna kutumiana njiwa, nimeona pia leo kaposti paka pia. Unahofii kumpoteza kaka yako kwenye hii vita kweli?
Hawezi kumfanya chochote.
Uliona wale paka si njiwa?
Watatumwa, ndio maana tumewaona. Yaani uchawi ukishatumiwa ukishauona huna kazi.
Kweli?
Kwa hiyo yeye kwamba yeye kama yeye labda amzuri afanyeje, hawezi kufanya chochote. Mpaka ukiona umeshaonekana hadi mpaka kaonekana vile na macho yake anawaka na yule njiwa akaonekana vile tumemkamata.
Una uhakika gani?
Yule akasema njiwa anaye kule anaishi naye nyumbani. Kwa hiyo atakuwa mmoja wa familia yule njiwa, hawezi kufanya kitu.
Atakuwa mmesha mnani lakini.
Mmoja wa familia yetu. Tushamchukua njiwa tunaye. Kwa hiyo ana shida. Uchawi ukishaonekana tu hauna nguvu.
Lakini amofi, lakini Manara kwa vile vitisho ambavyo anavisema, kwa sababu jana kwenye mkutano wa waandishi wa habari alisema kwamba Dulla hanifahamu, kuna upande wake wa pili ambao anatamani auoneshe kwa namna anavyoendelea kumchokonoa.
Alianza nani? Nani alianza kuchokonyoa?
Si kashaoa lakini
Pamoja na kuoa, pamoja na chochote, lakini wewe oa, lakini usimrushe mtu roho, haya maisha hayaendi hivyo.
sasa kamrusha roho wapi?
Anajua yeye mwenyewe anachofanya. Yaani anajua katika moyo wake.
Kwa hiyo Dulla alichokifanya pale ni kulipiza.
Inavyoonekana, yani ile vita yao wenyewe. Kwa hiyo yeye apambane tu asitishie watu amani.
Asimtishie watu.
Asimtishie amani.
Niliona kuna baadhi ya watu wanasemaje kwamba kwenye hii vita mwisho wake tunaweza tukasikia vilio ama watu wanapelekwa jela kwa namna vile ambavyo vitisho vimekuwepo. Kwa mfano kuna video ilikuwa inazungumzwa kwamba Dulla nayo na anasema muda wote anaweza kaiachia. Naye Manara akasema kabisa hii video hii tutafikishana pabaya. Ile video vipi?
Sijui kuhusu video sababu sijaiona. Kwa hiyo nitakuelezea tu uongo maana sijaiona hiyo video.
Lakini unaona anafanya vizuri vile kuanza kusema oh, yule Zaylissa ni mwanamke wa kuoa, kila mtu anaweza kamuoa.
Maneno mabaya sio mazuri.
Kama nzuri. Una lipi la kuambia wewe?
Kuambia hao wanaopigana vita.
No, watu wanaomsema Zaylissa kama ni mwanamke ambaye kila mmoja anaweza kamuoa pia.
Sasa sijajua wanatumia vigezo gani. Huwezi kuwakataza kuongea. Wao wana vigezo vyao wamevitizama, labda wameviona. Kwa hiyo utawakatalia vipi? Mimi sijaona ubaya wake, sijamuona kama ni mwanamke mbaya, kwa hiyo siwezi kuzungumza kwa ubaya.
Kuna hili hapa ambalo watu wanasema kwamba moja ya vitu ambavyo kwenye kidini, lakini kwa kuona ionaje hii kitu. Zaylissa ametoka kuolewa hata miezi 6 haijapita. Wameachana na nini la hajakaa hata muda mrefu tayari shavishwa pete nyingine tena. Kidini iko vipi ile kwa mwanamke? Utakuwa kae muda gani hasa ndio olewe pia na mwanamume mwingine?
Si eda ikisha tu unaolewa.
Ambao ni muda gani?
Si miezi mitatu.
Miezi 3. Hivi nifikishe.
Kafika eda kamaliza eda. Miezi mitatu ndo kaolewa.
Sawa.
Yuko sawa kabisa kuolewa miezi mitatu. Yaani miezi mitatu kisha unaruhusiwa kuolewa kidini ninavyosema.
Kabisa.
Hata akifa mume wako unakaa miezi mitatu. Wanakuangalia labda kama ulikuwa na mimba na nini hivyo. Ukipewa talaka unakaa pia miezi mitatu. Wanakuangalia pia. Labda ulikuwa na mimba, labda alikuwa na mimba imetoka kwetu. Kwa hiyo ndio maana wanataka kumwangalia ndani ya miezi mitatu. Kwa hiyo miezi mitatu imekwisha. Yuko huru kuolewa, hajafanya kosa lolote, sijaona kosa.
Kidini uko sawa. Ile watu wanasema kwamba na hii pia ameharakisha sana kufunga ndoa na kwa sababu anaelekea kufunga ndoa pia, washavishana tayari pete. Unaona ameharakisha pia hata hii kwenye kuanzisha mahusiano na Manara pia.
Si malengo yake? Kila mtu ana malengo yake. Mimi nitakuja hapa nifungue duka langu, na nimeharakisha kufungua duka. Si ndio malengo yangu? Kwamba nikishakuwa tayari nimepata kajina kidogo niweke duka, ndo nilivyojiwekea toka mwanzo. Kwa hiyo nimefungua duka na malengo, na yeye ana malengo yake. Alikaa akajiwekea malengo yake, mwaka huu mimi nataka nipate malengo yangu haya na haya na haya. Vipi tena?
Okay sawa. Gari pia kapewa lakini. Anasema labda Dulla kwa sababu labda bila kumpa. Ndio maana gari.
Akumpa nini? Gari kitu gani wewe?
Umeiona kwanza gari kwanza umeiona kwanza.
Yaani gari nini?
Usafiri ule.
Kwamba
Mtoto wa kike yule anatuzwa.
kawaida mambo madogo sana kwetu kwenye familia yetu ya madogo. Yaani kama gari vitu vidogo sana.
Ngoja, mlipanga kumnunulia na nyinyi gari kama zawadi?
Zaidi ya lile.
Sure.
Angetulia zaidi ya lile.
Angelipata.
Zaidi ya lile.
Kweli.
Shemeji karibu.
Gari mtaka mnunulie kwa upande wenu. Nyinyi yani gari gani mlikuwa mpanga Zaylissa bwana angedumu hata kwa mwaka mmoja.
Angechagua aina ya gari analotaka. Sio surprise, angechagua.
Ila nimeona kuna watu wanaliponda lile gari.
Hao wapondaji sijajua. Wanasema kwamba yanaungua sana, hayo mimi sijui.
Anafanyaje?
Yanaungua sana yale, yanaungua moto.
Kwa nini anaungua?
Ndio si injini zake zikoje, zina tabia ya kuungua, lakini ni kawaida.
Niambie.
Yule kampa mpenzi wake ambacho katika mwili wake mwenyewe kakaa kawaza kafikiria kichwani, kaona zawadi ndio hiyo.
Zawadi. Ilikuwa gauni la Shela lile limegharimu milioni 7.
Tulienda naye kununua si.
Si na waka waka na majibu lile.
Hao sikatupa maneno hayo. Sawa.
Ilikuwa lina waka waka.
Sisi tunamsikiza yeye ndio mnunuzi bwana. Hata angetuambia milioni 80.
Lakini uwe kama mwanamke wifi mtu unalifahamu. Wewe ukiliangalia gharama yake kama kiasi gani ile.
Mimi sijajua kwa kweli, tathmini sijui. Nitakuongopea bure. Tathmini kama tathmini hiyo sielewi. Lakini kinachojua mimi Zai alipendeza. Alipendeza.
Alinoga.
Alipendeza, ni mzuri.
Watu wanasema alifanana na Rihanna.
Kwenye Uriana kidogo kama anaingia ingia.
Anakuja anakataa.
Anakuja anakataa. Kwa uzuri ni mzuri, wenye mzuri mwambie mpe haki yake. Ni msichana mzuri sana. Mimi nampenda tu.
Hebu unamuona kwenye haya mahusiano yake anadumu?
Haya sio nikana toboa. Haya ya huyu baba.
Kivipi? Kivipi?
Sijui lakini kwa huyu baba 1%.
Kipi unachokiona pale wewe unachokiona mwisho wao unaona kabisa kwamba kwa namna anavyoenda hii point hii wakifika hapa Mungu
Yaani siwezi kupanga sana mwisho, lakini sioni kama wakitoboa.
kwa nini?
Basi tu.
Umeona mbali.
Utakuja kuniambia si watu wazima.
Mshachungulia.
Hamna kitu wewe.
Lakini hebu zungumza na watu ambao wanaamini utamrudisha Zai kwa Dulla.
Zai atarudi tu vyovyote.
Tarudi. Tunapa muda gani?
Iwe mvua iwe jua atarudi.
Atarudi.
Watakuja kuniamini kama atarudi. Hivyo siku na akirudi. Yani Atarudi tu Zai.
Hebu mpe ahadi Zai akirudi huko vitu gani hasa mtamfanyia?
Simuahidi ataviona.
Kama dada mtu.
Kama dada mtu, kama dada mtu.
Twiga. Tumalizie na hili hapa. Sasa hivi unaigiza pia, uliigiza Kombolela, bado sijui unaigiza kwenye kazi nyingi pia. Leo pia ulikuwepo kwenye Chawa Mama. Umekuwa na mambo mengi sana mjini pia.
Ni chamata.
Tuzungumze pia. Hii kwa nini imekuwa kila siku upo huku na huku huku? Mwezaji yote ama?
Nimeweza kwa sababu ya kazi yangu nafanya. Ukifanya kazi nzuri watu wataiona, watakupenda na watakutumia kwenye kazi zao. Na nimekuwa chawa wa mama kwa sababu Mama Samia anafanya kazi nzuri na watu wote kazi wanaiona. Ila wasioiona kazi ni kwamba wanajizima data, ni kama waoni. Ila mama anafanya kazi na anapiga kazi.
Sasa.
Na sisi ni chawa wa mama, ina maana ukimgusa mama umetugusa sisi. Mama tunaye, tunatamba naye. Tuna slogan yetu wenyewe.
Mnatambana. Mama mko naye?
Tunatamba naye Mama Samia. Ana baya Mama Samia.
25.
25 kama kawaida, mitano tena. Kama kawaida, yani haipingiki hiyo.
Nimepewa pia naona unataka kuchukua diwani.
Yaani ndugu yangu akili yangu ya udiwani nayo, mimi na akili ya kushika script nisome basi, sina akili ya udiwani. Ai ikitokea nimepata zali la udiwani sawa.
Safi. Nimeona pia hii kama mwigizaji pia kwa ina maana gani hasa? Nimeona pia Ramata pamoja na waigizaji pia wa Jua Kali, nimeona wengi wamekuwa wakinywa vipara na nini kwa ajili ya kusupport masuala ya kansa pia. Ile kwenye Bongo Movie ina maana gani hasa hii?
Kwenye Bongo Movie na maana hicho ambacho amekipanga yeye Lamata, ana maana nacho ambacho amekiandika. Ana maana nacho ambacho amekifikiria na ubunifu wake. Unajua Lamata kila siku akili yake ina tanuka zaidi kufikiria vitu vingine vya tofauti zaidi. Kwa hiyo mimi nampongeza kwa anachokifanya. Anafanya kazi kubwa, kazi nzuri. Namuelewa Lamata na anafanya naye kazi, na nipo Jua Kali nimeshuti mle na bado nipo mimi, ni familia ya Jua Kali.
Sasa kuna chochote ambacho mpanga labda kifanye kwa maana Kajala pia kuingia mwandani, kwa sababu naona pia amenyoa pia na yeye.
Sasa hapo sijui mwandishi akimuona ataingia. Maka ile mpaka mwandishi akiandika akikuona ndo anaona baraka ninavyoandika namuona fulani ndo atakupigia simu utaingia. Kwa hiyo inategemea sasa akimuona sawa.
Okay. Alafu pia watu wanatamani pia yeye Dula pia wamuone huko kwenye kuigiza na nini.
Dula mwigizaji mkubwa sana. Dula anaigiza, anachora, anaimba.
Anachora.
Kuchora anajua kuchora, hata ukae kama hivyo na kuchora wewe hapo.
Kwa mfano kwenye nyimbo zile, kwa mfano wewe wapie pia, kwa nini hatukuoni kwenye nyimbo zake?
Vipi?
Leo tata hii ya juzi labda tamani labda kwenye video wapie pia uwepo pia.
Video gani?
Hii ya furahi hapa.
Ah, video si bado haijatoka.
Utakuwepo eh?
Akiniambia nitokee kwenye video natokea. Sikaniambia ndugu yangu. Yule ni ndugu yangu. Yaani wewe yule mimi damu nzito kuliko maji, wewe unaelewa sijui.
Lazima
Yaani mimi sikatai, Zai nampenda ndio, lakini mimi yule ndugu yangu. Yaani kuna sehemu lazima niachane na Zai nipambane na nani? Na ndugu yangu. Yule ni ndugu yangu, ni damu yangu. Wewe unaelewa uhusiano wa damu?
Lazima ulishikilie jambo.
Uhusiano wa damu, damu ya kweli yani. Sio kama baba yangu mimi
Chakacha anasema mnemba mziki wa chakacha.
chakacha hiyo chooni. Anawazimu.
Kwani mziki wa singeli kama watu wanauchukulia hivyo?
Mziki wa singeli uko juu. Uko juu.
Anasema hawana hela.
Ukishakuwa juu lazima upigwe vita. Ah, na hela vipi?
Hawana hela.
Eti eh?
Tunaimba chakacha sijui kina Dula. Ni kweli vibunda hamna huko.
Vipo vya kutosha.
Hivi tumalize na ila hapa, nataka nisikie maoni yako pia. La mwisho. Nimeona Harmonize na anadate na Posh Queen sasa hivi, amemchukua kwa DJ7 ambaye ni rafiki yake pia. Kuna watu ambao wanasema kwamba wale walikuwa ni marafiki na nini na nini. Wewe ni msanii pia ambao unafahamu hivi vitu. Unaionaje ile kitu?
Harmonize kafanyaje?
Akamchukua Posh Queen.
Posh Queen ndo nani?
Posh Queen mwigizaji pia, video nini, mjasiriamali pia.
Huyo Posh Queen? Harmonize ndo kamchukua. Sasa sikamchukua akampenda.
DJ7 sasa unampata lakini.
Nampata.
Unadhani ni sawa ile watu ambao ni marafiki vile wanafanya kazi sehemu moja hivyo unamchukua mwanamke mtindo huu?
Ah! Kumbe wewe Posh nini mwanamke? Mimi je akamchukua afanya.
Posh Queen.
Posh Queen.
Unaonaje wanaendana na Harmonize?
Ah, mdada, yani ulivyotamka hiyo Posh Posh, yani si kama vile mtu anafanya naye kazi au mahusiano. Sasa mahusiano yake mwenyewe. Yaani mahusiano yake mwenyewe ndo kampenda awe naye basi. Utamkataza mtu na mahusiano yake. Huwezi jua kaangalia vigezo gani vile. Yeye ndo ana siri.
Si.
Siri kubwa. Mahusiano ni siri ya mtu. Usiingilie mahusiano ya mtu utadhalilika.
Hivi wanawake wenye shape kuna siri gani hasa Tanzania? Kuna wanakuwa wanapendwa sana.
Sijua baba wanaangalia vigezo gani. Kwa mimi kwenye shape nipo.
Unalo kusema.
Au nina kashifu fulani kama kana kuja kuja.
So unalo. Amina, tumalizie la mwisho kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi. La mwisho, hebu zungumza na watu ambao wanakutazama sasa hivi, chawa mama unaigiza pia huku dukani hapa na nini, zungumza nao pia.
Kwanza kabisa Mama Samia ni mama yetu. Tukisema Chamata, yani Chamata, tukizungumzia Chamata ni chawa wa Mama Samia, ambao tunatangaza kazi za Mama Samia, vitu ambavyo amefanya vizuri Mama Samia. Na hakuna mtu asiyejua Mama Samia mambo anayoyafanya kwamba ni mazuri, amefanya vitu vizuri na anaendelea kufanya vitu vizuri. Kama sisi wasanii, mikopo na yani ametuwezesha sana na ametuweka sehemu nzuri, ametuheshimisha, nchi iko vizuri, tunamshukuru Mungu. Hapa dukani kwangu, ili ndio duka langu, si wa mchanganyiko. Nauza viatu, vikoba, mapochi, kila kitu. Nipo kwenye kazi, nipo kwenye mtaa Kazamoyo, nipo kwenye jua kali, tamthilia jua kali, najulikana kama Zuena mle, mama mwenye nyumba mwenyewe. Ehe. Kwa hiyo watu waendelee kuniangalia na natarajia kufanya mwenyewe kazi zangu, na natarajia kuzindua kampuni yangu Amina Entertainment, ambayo nitafanya shughuli mbalimbali za kijamii, nitafanya kazi zangu mwenyewe, nitarusha kazi yangu YouTube. Hiyo nafikiri kwenye mwezi wa, yani kabla ya mwezi wa 3 itakuwa kazi ishaingia YouTube. Kwa hiyo sasa hivi mama nahamia YouTube. Mnaonipenda tukutane mjini YouTube.
Na mtakutana na ZAIYLISA huko pia.
Mjini YouTube eh?
Anaandaliwa movie la kimataifa na Manara akasema.
Nashukuru ndio vizuri. Ile mimi sina baya naye. Kwa hiyo akifanikiwa nasikia raha. Mimi hata nikiwa na baya naye ukifanikiwa mimi nasikia raha, napenda mwenzangu mafanikio yake. Na enjoy.
Amina, neno moja kwa Dulla pia. Kipindi hiki Dulla Makabila anamwambiaje anayopitia changamoto zake?
Nampenda, sio changamoto kawaida. Sisi kwetu haya mambo ya kawaida. Njiwa hamna kitu hao, njiwa kaange tu tutafune. Na mimi niletea hapa dukani.
Ndio fanya.
Kaange njiwa tumtafune. Na niletea hapa dukani tule huyo njiwa tumle.
Amina, bila shukuru sana.